Baba, fungua masikio yetu ya rohoni kama vile ya kimwili, tuweze kupokea amana kutoka kwako, maana ni wakati wa kula chakula cha mbinguni. Baba yetu, shuka ukatende mapenzi yako kwa watu wako. Mkutano mzima uko mbele zako Mungu, uweze kugawa neno hili kwa watu wako kama ilivyo makusudi yako. Maana unajua mapungufu yetu, unajua kuweza kwetu na kushindwa kwetu. Baba, leo unakwenda kutusimamisha na kutuweka imara katika neno lako. Saidia watu wako kulipokea, maana kusikia ni kutoka kwako Mungu na kulichunga ni katika neno lako. Tuwezeshe Mungu, wezesha mhubiri wetu, wezesha mhubiri wetu Mungu, tusike kwa ajili yako. Makusudi ya wanadamu, makusudi ya kuzimu, makusudi ya pepo wa anga wanaozurura zurura, tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Tunakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu aweze kuongoza neno lako. Hayo machache barikiwe ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amena. Sawa, kabla hatujaendelea, naomba tuimbe wimbo wa 185. Wale wote ambao wanajua tuimbe kwa pamoja. Neema kubwa ya Mungu wetu alikutuma kwa kazi yake, nenda kuzipanda mbegu njema katika roho za wenzako. Nenda e mvunaji, nenda e mvunaji, nenda kuzipanda mbegu njema. Nenda e mvunaji, njia ikionekana ndefu, neno la Mungu ni aminifu, kwa macho yangu na kuongoza jangwani nitafanya njia. Nenda e mvunaji, nenda e mvunaji, nenda.
Katika pendo na tumaini, ukizipanda kwa shida nyingi, kwa shangwe kubwa utavuna. Nenda e mvunaji, nenda e mvunaji, nenda kuzipanda mbegu njema, nenda e mvuna. Siku za kazi zitapokwisha, tutahamia mbinguni juu, tutawaona wenzetu wote tuliovuta kwa Mwokozi. Nenda e mvunaji, nenda e mvunaji, nenda kuzipanda mbegu njema, nenda e mvunaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda na kitabu chetu cha siku. Tutasoma katika kitabu hicho cha Esther sura yake ya kwanza, tunaanzia mstari wa 10, tunaishia mstari wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Esther sura ya kwanza, tunaanzia mstari wa 10. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Betsa, Harmona, Gidba, Abagta, Zetari na Kirtas, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hivyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake kuwaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi acha kwanza nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Abilola. Nawekaka T pale. Sipendaje ile jina. Inaitwa Abilola Tabu Angelique. Sasa mimi nakuwa naiweka T pale kwa sababu hilo jina lilishaka kuwa kwenye vitu vyangu vyote. Kwa hiyo siwezi kutupa hiyo T. Lakini napenda niitwe Abilola Angelique. Mimi ni akina mama pale Louisville kwenye kanisa letu la Methodiste Huru pale. Nina mume, nina watoto 5 na wajukuu wengi kama 20 hivi. Mungu amenibariki kupata wajukuu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunisimamisha nafasi kama hii siku ya leo ili kupata kulitoa neno lake kwa wajoli wake. Hii inakuwaga hamu ya moyo wangu kila siku. Nikikumbuka kila siku mwaka wa 2020 niliumwa sana. Ambao wananijua wanajua. Ile wakati nilikuwa niondoke. Lakini mimi nilikuwa namwambia Mungu nini? Nikasema sitakufa, Ili niendelee kuyashuhudia matendo yako makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa namwambia Mungu ya kwamba Mungu unisimamishe tena. Ukinisimamisha taendelea kulitangaza neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo neno lilinisaidia na Mungu akasikia, Mungu akanisimamisha. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia Mungu. Naendelea kushukuru pia wachungaji wetu ambao walitukubalia wamama tuwe na kitu kama hichi. Mungu awabariki sana. Pia naendelea kushukuru wa mama wetu viongozi wa umoja wa ushirika wa haya makanisa yetu 7. Kama vile yule mama wa jana alivyosema, wao wakaona ni vema wakae, mimi nisimame ili kulitangaza neno la Mungu. Mungu awabariki sana mama. Pia tunaendelea kushukuru wanakwaya kwa nyimbo zote ambazo wameziimba, nyimbo nzuri ambazo zinajenga, na mpaka wakaishia kutushauri sie wamama. Wakasema kwamba wanaendelea kutuombea tuwe wamama wazuri, tutunze heshima yetu. Kwa hiyo wanataka Mungu atusaidie, atupatie hekima sana. Mungu awabariki sana. Pia naendelea kushukuru sisi wote ambao Mungu ametupatia neema ya kuja kujumuika hapa ili kulisikia hili neno. Kwa hiyo Mungu awe pamoja nasi. Amina. Tutaenda kuona, tutaangalia angalia kwanza yale yaliyopita pita, wanakwaya walivyoimba na wengine wahubiri wetu walivyotuhubiri tangu jana mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Jana wahubiri wetu wa nyimbo walisema hivi, walikuwa wanatuambia kwamba wamama nyie ni walimu. Walimu wa wapi? Wa familia zenu. Tena wakasemaje? Wakasema wamama nyie ni mashujaa, tena nyinyi ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kakaangu Taka asome, atusomee kwanza kitabu cha Tito sura yake ya 2 aanze mstari wa 3 mpaka wa 4. Tuangalie wale wamama walimu, sisi misio yetu au kazi yetu ni nini? Tito sura yake ya 2 aanze mstari wa 3 mpaka wa 4.
Tito ni 2 mstari wa 3. Funua Tito sura ya 2 mstari wa 3. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende.
Naomba kidogo hapo, naomba kidogo tu stop hapo. Ili wasiwatie wanawake vijana akili. Ndivyo Biblia yake inasema eti Anasema aje?
Hapana.
Endelea sasa. Wale wazee wa kike wafanye jambo wa kike namna gani? Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunasikia kile ambacho wanakwaya wameimba kila siku. Ni kwa sababu sisi wazee wa kike, sisi ni walimu. Walimu wa wanani? Sisi ni walimu wa kuwatia vijana wa kike akili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona kwa habari ya mwalimu na mwanafunzi. Mimi niko mwalimu by nature, ukiniona mimi niko mwalimu. Yaani mwalimu ni mtu ambaye anampokea mtu ambaye mindset yake haina hapo kitu.
Yaani kichwa chake kinakuja yuko tupu kama hivi. Lakini sasa mwalimu anataka aweke kitu, ni mtu wa kuweka kitu ndani ya akili ya mwanafunzi ili mwanafunzi aje awe mtu aje kuwa mtu wa thamani na ili aonekane baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo kazi yetu sisi wamama, sisi wazee wa kike. Leo hii tuna vijana wengi sana ambao bado wameolewa, ambao bado hawajaolewa lakini wanakaribia karibia umri za kuolewa, ambao bado wana mtoto mmoja, wengine wawili, wengine watatu, wengine wanne, wengine watatu. Yaani mtoto tunaambiwa ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Sisi wazee wa kike, misio yetu ni kuwafunza wale watoto wa kike, kuwaweka akili. Yaani tunawatengenezea njia ya kuwapa mayele ili wawatunze waume zao na watunze watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tu mambo ambayo tumesoma pale, wawe wasafi, wawe wachapakazi katika nyumba zao. Lakini sisi tunaenda kuona ile kazi ya sisi kama walimu ya kwamba kazi yetu ni kuwaweka mayele au kuwapatia akili wale watoto wa kike au vijana wa kike ili wapate kuwaheshimu waume wao na pia kuwatunza watoto wao pamoja na familia ambao Mungu amewapa. Ndio maana waimbaji walikuwa wanasisitiza pale, wamama nyie ni walimu, wamama nyie ni watu mnaofaa sana katika jamii, wamama nyie ni watu ambao mnategemewa na kanisa, wamama, kwa sababu sisi ndio tunajenga taifa la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji, Mungu awabariki sana, mlitubariki sana. Mkasema ya kwamba tushikilie nyumba zetu. Yaani wakati walisema tushikilie nyumba zetu, walitaka kutuonesha kwamba kuko pia marafiki wabaya ambao wako na wivu na zile nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale marafiki wabaya ni wale ambao hawataki maendeleo yako au hawataki wewe uishi pamoja na mume wako. Ndio maana sisi wazee wa kike tumekuja leo kukuweka wewe mayele au kukupatia akili ya kwamba ujue kuna marafiki wabaya, wale wanaokupigia pigia simu kila mara, hata kama uko na mume wako mnaongea, yani wewe unasikia hapana, furaha yako nichukue ile simu kwanza tuongee. Hapana. Wale wanataka kukuharibia ili sifa yako isiwe sifa njema. Bwana Yesu atusaidie. Pia wakasema ya kwamba wamama mnapaswa kuwa vielelezo, vielelezo. Sisi wamama wazee tuwe vielelezo kwa vijana wa kike. Tutakuwaje vielelezo? Yaani tutakuwa vielelezo kwa mwenendo na matendo, wakati au vijana wa kike au watoto wetu wakituangalia sisi, wakuwe kama wanajiangalia kwenye kioo, waone tabia zetu zinamfurahisha Kristo, zinamfurahisha baba yake au mume wangu au mume wako, zinafurahisha watoto pia. Wataona ya kwamba hizi ndio familia za kuiga. Kielelezo anaigwa. Na cha mwisho hapa ambacho walifungia pale wakasema nini? Wamama tubadilike. Kama una tabia vitabia tabia vile ambavyo unaona kwamba vinakwaza kwaza, vya kutokutii, vya kukosa heshima, tubadilike. Mwimbaji akatuambia kwamba neno na nyimbo havitatosha, bali mwenendo ulio safi ndio utakaowavuta wengine ambao wako mbali na kuwaleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa hiyo ambao waimbaji wameimba. Kwa hiyo tuzingatie. Wakatuambia tena ya kwamba twaisebia wa mama twaoa na nini, Na vitabia tabia ambavyo havivutii, vitabia vile vinaleta aibu. Kwa hiyo tusikubali kuwa wamama ambao tutaitwa ya kwamba tunaoa au tunajisebia, hatuna tena hoja, tunakuwa tu hivi hivi. Hapana. Wamama wa Kikristo ni mifano ya kuigwa. Kitu ambacho kinatuma hatuwatii waume zetu zaidi hapa Marekani. Kuna kitu hapa wamoja walikigusa kidogo, wakasema taxes, taxes, taxes zinatufanya sisi tupandwe kiburi, tuwe matawi matono, tujione ya kwamba tuko matawi ya juu. Kwani tax ni nini? Tax pamoja na mume wako, wewe unapata dola zako 10,000, mume anapata dola zake 6,000, mkiziweka pamoja, haoni mnaweza kufanya kitu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi ukiangalia ndani ya manyumba ya wamama wengi, sasa hivi tuko vizuri. Usubiri mwisho wa mwaka ufike, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Bawibe baibe bamone. Hapa na hapo nasikia fulani haiko tena, alienda kwao. Mipango yenye mlikuwa mnapanga na mume, baadaye tukipata hizo taxi tutafanya na hiki na hiki na hiki. Ukishapata hela zako basi mipango yote inavuruga. Mungu atusaidie sana tusiwe wamama kama hao. Mungu atusaidie tuwe mfano wa kuigwa. Tutii waume zetu, tusaidiane na watoto wetu kuwafundisha mwenendo ulio safi. Amina. Hiyo ni shukurani kwa waimbaji ambao walitupatia hayo maneno. Basi kwa wewe ambaye haukuwepo jana, si kwamba nikwambie ulipitwa, lakini umekosa mambo mengi. Ndio maana tunaona turudie kidogo yale ambao tuliambiwa jana. Jana mtumishi wa Mungu ambaye alisimama alitufundisha kwamba somo lake la jana lilikuwa ni kutokutii. Akatuambia maana ya kutokutii. Hivi kutokutii ni nini? Alisema ya kwamba ni kutotimiza amri au agizo ama neno unaloamriwa. Unaambiwa fanya hivi, wewe unaenda hivi. Unaambiwa pita hivi, wewe unaenda hivi. Huko ni kutokutii. Na huko kutokutii alituongelea mambo ya Vashti. Vashti ambaye ni mke wa mfalme Asuero, ambaye aliasi ama alishindwa kutii agizo la mfalme. Alivyofanya hivyo, akasema ya kwamba huyo Vashti alipandisha ghadhabu ya mfalme. Mfalme alighadhibika, basi akatoa amri ya kwamba wale watu wake, wale wa chini wake, wabunge sijui wa nani, waende huko watafute neno moja kwa ajili ya Vashti. Bwana Yesu aturumie sana. Walivyokuja, walikuja kumwambia kwamba huyu hakuwagi mwanamke, huyu hakukuwagi mwanamke wa hivi. Huyu ni aondolewe, atafutwe mwingine. Bwana Yesu atuhurumie. Akatuambia na sisi hivyo hivyo tunapaswa kumtii Mungu na kumheshimu Mungu. Kwa sababu tusipomtii Mungu na sisi tutatupwa nje na hatutaonekana milele mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Pia akatuambia mtu mwingine ambaye aliasi. Akatuambia kama Eva na Adamu nao pia waliasi sauti ya Mungu ndani ya bustani ya Edeni. Mungu aliwaambia matunda yote mnaweza kula, lakini tunda ambalo liko kwenye mti ule wa mema na mabaya msiguse wala msile. Lakini Eva alikuja kurubuniwa na nyoka, akachukua tunda akala, kisha akamgawia mume wake, wakala wote. Nini kilitokea hapo? Walipandisha hasira ya Mungu, wakafukuzwa ndani ya shamba la Edeni. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini Mungu wa huruma ndivyo akamtuma Yesu Kristo Ili aje afe kwa sababu ya sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mnenaji wa siku ya jana alituonesha faida za kutii na akatuonesha pia hasara za kutokutii. Nitataja kama faida mbili tatu tu kwa sababu tuendelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba sisi tukitii tutakula mema ya nchi. Akatusomea katika kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 19. Akasema tukitii, Biblia inasema tukitii tutakula mema ya nchi. Pia akasema nini? Akasema ya kwamba tukitii tutakaa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema naenda kuandaa makao ili pale nilipo na nyinyi mtakuwepo. Kwa hiyo anatuandalia sisi makao. Wale ambao watakaotii wataenda kukaa pamoja na Yesu. Na sisi tujitahidi ili siku moja tukae pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema pia ya kwamba tukimtii Mungu tutamilikiwa na Mungu. Unajua kumiliki eh? Yaani mimi niko, Mungu ndo kila kitu kwangu. Yaani mimi nisionekane lakini Mungu aonekane ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni utajiri gani au ni faida gani? Iko faida kubwa sana katika kutii. Akasema pia kwamba kuna hasara ya kutokutii. Akasema hasara ya kutokutii ni nini? Ni kuangamia na kutokuonekana mbele ya macho ya Mungu milele. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuwe watiifu na siku moja tusimame na sisi tuenjoy, na sisi tucheze pamoja na Yesu katika paradiso. Hapo ndipo mtumishi wa jana alivyotuhubiria asubuhi. Basi tukaenda mchana. Hii ni kwa faida yako wewe ambao kuwepo jana. Mhubiri wa pili naye akatuambia makusudi au kusudi la kitabu hicho cha Esther. Akasema kwamba kusudi lake ni nini? Ni kuonyesha jinsi Wayahudi walivyotendewa au walivyolindwa na Mungu dhidi ya mauaji ya mtu anayeitwa Haman. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutoenda mbali kwa sababu tukianza kupitia kitu kimoja baada ya kingine tena tutachukua muda mrefu. Na sisi tunataka tufanye kitu na baada ya hapo tutakuwa na ibada nyingine. Basi mimi nitaenda kukuambia kidogo kuhusu lengo la hiki kitabu cha Esther. Taanza kukuambia hiyo hadithi ilikuwaje, hiyo story ilikuwaje. Baada ya hapo ndipo tutaingia kwa somo letu la leo, na tukimaliza tunamaliza, tunaendelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Esther, hiki kitabu cha Esther kwanza hakikutajwa mwandishi wake, lakini kinazaniwa ya kwamba kiliandikwa na Ezra. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esther alikuwa ni mtoto yatima. Uyatima wake ulikujaje? Hapo zamani kulikuwa na ile system ya kusema ya kwamba taifa hili linaweza kuja kushambulia hapa, likawashinda nguvu, linadhibiti, linachukua na wale watu wengine ambao watakaobaki wanawapeleka mateka. Sasa ndivyo ilivyokuwa. Baada ya Babeli kushambulia Yerusalemu na kupeleka mateka ya Wayahudi, ufalme wa Babeli ulipigana na Uajemi na kuangusha hiyo taifa ya Uajemi na kuangusha hiyo taifa. Baada ya hapo walipotawala watu wote pamoja na mateka wote walikuja chini ya utawala huo, na Mordekai naye wale Wayahudi nao pia walichukuliwa mateka wakapelekwa huko. Inasikika kwamba au inafahamika ya kwamba katika vita hivyo ndivyo walivyokufa wale wazazi wa Esther. Esther akakuja kuendelea kuishi na mtoto wa mjomba wake yule Mordekai. Naweza kumuita mjomba, nafikiri sisi Wabembe tunakuaga hivyo. Yaani kama mjomba hayupo tena, yule mtoto wa mjomba unaweza kumuita mjomba. Kama mjomba bado yupo unamuita binamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikaa na yule Mordekai kama vile binamu yake, na pia tunaweza kusema alikuwa mjomba wake kwa sababu labda baba yake ya Mordekai naye alikuwa hakuwepo tena. Basi huyo Esther aliishi na huyo binamu yake hivi. Mtoto yatima analelewa na binamu yake. Huyo Esther alitaka kuonesha ile hali ya unyenyekevu wake ilionekanaje. Ilionekana ya kwamba alikuwa anamtii yule Mordekai mpaka watu wengine hawakutambua kama yule Esther na Mordekai walikuwaje. Yaani walikuwa wanamuona wanasema ni binti wa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wa jana akagusia pale akasema kama vile wewe mfano mayatima siku ya leo wanaolelewa, kama wangeweza kuwa na akili kama vile Esther, yani wangekuwa watoto wazuri sana. Lakini utaweza kuona wayatima wengi au watu wengi ambao analelewa, sasa analelewa na mjomba, anaweza kulelewa na shangazi, baba mdogo, mama mdogo. Kinywa sana, mdomo sana. Akifika sehemu, huyu akwake mamangu ashaka kufa, huyu ndio huyu akwake babangu, huyu kwani babangu mdogo, babangu sijui aliendaga wapi. Ile haileti faida. Bwana Yesu atuhurumie. Haileti faida. Weka kimya, tulia kama vile Esther alivyotulia. Alitulia mpaka watu yani hawakuweza kupambanua ya kwamba yeye ni nani. Baada ya hapo kuna baadhi ya Wayahudi ambao walirudi tena Yerusalemu, lakini Mordekai aliendelea kuishi pale Babeli. Amri ambayo ilikuwepo wakati ule ilikuwa ya kwamba mtu akitaka kuwa malkia au akitaka kuwa mke wa mfalme lazima awe nani? Awe mwananchi. Lakini ushangae, kitabu cha hao watoto wetu wanasemaka ushangae. Ushangae namna gani sasa Esther alikuja kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba mjomba wake Mordekai alimwambia ya kwamba hakuna siku utajitajaga ya kwamba wewe ni Myahudi. Hata uende wapi, hata uende wapi, hata wakuulize, yani unakaa kimya, hapana kuambia watu. Na ndivyo Esther alivyoishi. Hapo tunaanza kuona ule utiifu wa Esther. Alianza kumtii mjomba wake. Basi ujue ya kwamba Mungu ni Mungu tu. Mungu anajua siri ambayo unaificha ndani ya moyo wako. Mungu anajua siri ambayo inaweza kuwa ndani ya moyo wangu. Mungu anajua kesho yako iko namna gani. Sasa katika ile miliki ya mfalme kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Haman. Huyo Hamani naye alikuwa Mwagagi ambaye naye alichukuliwaga mateka, lakini akapata hiyo fursa au bahati ya kuishi karibu na mfalme. Tena akawa akida mkuu. Yaani yeye akisema kitu, yani hoja ikija akiipeleka kwa mfalme ni moja kwa moja mfalme anasaini na hilo neno linapitishwa. Huyo Haman alishuhudia wakati ule Mungu aliwaambia wale Wayahudi ya kwamba waende kuwaua wale wote wa kule Babeli, aende kuwaua watu. Akashuhudia jinsi ndugu zake walivyokufa kwa wingi. Sasa huyo Hamani akakaa ana chuki.
Ndani yake. Alikuwa akiona Wayahudi, yani ndani yake anasema hao siku watakufa tu. Kama mimi ndo ningali nasema na mfalme anasaini, yani iko siku hao Wayahudi nitawaangamiza. Bwana Yesu atuhurumie. Na hiyo pia hata makanisani leo ipo. Kuna watu ambao wanaishi na machuki, chuki za tangia sisi tulivyokimbia vita. Na wengine sisi wanawake tunakaanga na chuki zingine. Mama yako mkwe kama alikufanyiaga kitu bado ungali muya, ungali unaingia hata hivi kisi naanza kuwa na imvi, yani kile kitu kinakuwa na kinapanda panda tu ndani yako. Huyo mama ndio anifanyiaga hivi huyu. Yaani hata tukikaa waimbaji wakasema tunawateta teta hata waume zetu hata mama zetu. Mama alinifanyiaga hivi wakati mmoja, na hapo na wewe shaka kwa na wajukuu nini, lakini mama watu hata mara alishaka kufa kufa, lakini ungala mtajataja tu. Bwana atuhurumie sana. Chuki ni mbaya. Huyo Hamani alikuwa na chuki na wale Wayahudi kwa jinsi waliua ndugu zake. Na akaona ya kwamba yeye sasa hivi ana mamlaka, anaweza kusema kitu na kikasikilika. Basi akasema iko siku mimi hawa Wayahudi wote ambao tuko nao hapa wote wataangamia. Bwana atuhurumie. Sasa Mungu alijua kile ambacho kilikuwa ndani ya Hamani. Ndio maana Mungu akatengeneza. Mungu anatengenezaga njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakaa na chuki zako kama vile Hamani alivyokaa na chuki zake. Akaanza kutafuta madosie, makesi kesi. Hivi nitaenda kumwambia mfalme hiki kwa sababu ni mkonvisi akubali hivi, kwa sababu hao watu wote waangamie. Alikataa. Unafikiri zile njama zake alizianza siku moja? Alianza siku nyingi sana. Anafikiria fikiria, anaunda dosie kaleo, anakaweka hapo. Anaenda kuangalia tena hawakufanya hiki, tena anakuja kukaweka. Ndio siku moja huyo Haman akaenda kwa mfalme Asuero. Akaenda kumwambia kwamba hawa Wayahudi hao hapana, hawastahili kabisa. Angalia kwanza wakuheshimu, angalia kwanza wanafanya kile na kile. Yaani sasa hivi yani mambo yaendi. Na kila mtu anapaswa kuheshimu sheria ya mfalme. Lakini sasa hivi Wayahudi hakuna. Bwana Yesu atuhurumie. Hata makanisa leo kuna watu ambao wana yale maneno maneno. Kwa sababu anataka kibaya kimpate mtu fulani, au anataka ile sehemu ambayo mtu mwingine amekaa yeye aipate, anaanza tunjama njama. Basi huyo Haman wakati alifika na yale maneno kwa mfalme, mfalme naye akagazirika, akasema kumbe ndio hivyo. Haman akampatia nyaraka, akamwambia kwamba mfalme, naomba usaini kwa sababu wale watu wote wauawe. Na mfalme akakubali, mfalme akasaini. Mfalme aliposaini, habari hiyo ikazagaa kwa Wayahudi wote ya kwamba mfalme ameshasaini ya kwamba iko siku Wayahudi wote tutauawa. Binamu yake ya Esther naye akapata ile habari. Mordekai alipopata hiyo habari, ndipo sasa alikuja kwa Esther akamtumia ujumbe, akamwambia nini? Ya kwamba Esther, unajua kwamba Wayahudi wote tutaangamia na wewe ndio uko kule ikuluni. Sasa sisi tukifa, unafikiri utapona kweli? Mfano familia yangu yote ife kwa mauaji ya ajabu, mimi kwa sababu niko ikuluni nikae mimi mwenyewe, hivi nitaishi na hizi pressure za hizi siku? Kwanza utasikia tu habari na moja kwa moja ti, hata kama hujauawa. Mjomba wake ama ule nani binamu yake akamwambia kwamba sasa hivi ndio muda wako sasa. Wewe ufanye kitu, usimame kwa sababu ya hii taifa yako iokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther hakubisha kwa sababu alikuwa mtiifu. Hakubisha sauti ya binamu yake, Basi naye akarudisha ujumbe ya kuambia kwamba mwende kumwambia mjomba au binamu ya kwamba aambie Wayahudi wote wafunge kifungo cha siku 3. Esther aliamini nguvu za maombi. Wafanye kifungo cha siku 3, na mimi pia, mimi Malkia pamoja na watu wote au vijakazi wangu wote tutakaa tutafanya hivyo hivyo, ili nipate kibali cha kuingia kwa mfalme na kwenda kumwambia hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther aliamini ya kwamba ziko nguvu katika maombi, iko nguvu katika kufunga, iko nguvu ambayo inabadilisha mambo katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla Esther hajafika huko, Mungu tena akachochea mfalme, akampa hamu. Si tunasema Mungu ni mweza yote, Mungu mjua yote. Akachochea hamu ndani ya mfalme Asuero ya kwamba aandae karamu na wale maakida wake wote wakae, aanze kuwaonesha ufalme wake mtukufu ulivyoinuliwa, aanze kuwaonesha vitu mbalimbali, mali mbalimbali ambao waliipata, awaonesha uzuri wote na fahari yote ya ule ufalme wake. Mungu ndiye aliyechochea hiyo hali ndani ya huyo Asuero kwa sababu ya kuwaokoa wale Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Baada ya hapo sasa, wewe unafikiri yule Vashti alikuwa mkorofi sana. Tunasikia Vashti naye Mungu naye akamchochea pia naye afanye naye sherehe na wanawake wenzake. Mungu ndiye aliyoleta hiyo, mimi naita ni pepo. Akaweka ile pepo ndani ya Vashti. Mfalme hawezi kumuoa mwanamke mkorofi mkatili, hapana. Lakini Mungu alichochea ile kwa sababu ilikuwa ni mpango, kama vile tunasema lengo la kitabu cha Esther. Ilikuwa ni mpango wa Mungu awaokoe wale Wayahudi wasije wakafa. Esther aonekane ili Esther aje awe msaada kwa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ilikuwa hivyo. Ilivyokuwa hivyo sasa, yule malikia sasa pamoja na yale maombi yaliyofanyika, na huku mfalme naye ameshafanya karamu, amefurahiwa, divai imemuingia, ameona kabisa utajiri asimame pamoja na mfalme, watu waone. Anasema sasa mfalme alipoona hivyo akasema kwamba sasa hivi ni saa muda wa kumuita Vashti naye aje aonekane. Wanafikiri mfalme alimuita kwa sababu aje wacheze, waanze kucheza tangu alianza kucheza mpaka jasho ikatike, malikia jasho itoke hivi. Hapana. Ni kwamba alitaka tu wamuone. Na ni kweli hata sisi leo marais wetu mara tunaona kwenye maruninga, mara wanatembea wenyewe. Lakini usikie mtu wa president anakuja, yaani kila mtu anapenda ile kumuona, alioa mwanamke wa namna gani? Ndivyo mfalme naye alitaka naye wamuone, wa appreciate, waseme kwamba mfalme alioa.
Kama yenga. Ya no mwana soti ya yo. Olo no makolo. Njano be ayo o no mbo.
Mfalme alikuwa na nia nzuri.
Oh.
Kumbe hiyo nia yote ni Mungu ndio aliyochochea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuokoa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mama amelala kabisa.
Ao.
Mumwamshe huyo atupatie wimbo na nyuma yako pia. Jamani, mbona mmelala sana? Ni nini? Shibe, tuko pamoja. Waamshe jamani, wakimbize wale ambao wamelala. Walishaamka. Mama, tulisema nini?
Katangu tu ati
Tunataka kuuliza maswali kwa wale ambao walilala.
mimi naona ilikuwa tatizo
Tunauliza mama, tulikuwa tunaongea nini? Bwana Yesu asifiwe.
unapandisha
Basi tushinde hiyo pepo ya kulala kwa sababu ni muda wetu. Basi ilikuwa hivyo.
hapo.
Mfalme akasemaje? Mfalme akasema wamuitie mke wake mpendwa aje aonekane. Walivyokwenda kumuita malkia, kumbe Mungu ameshachochea kitu ndani yake. Malkia alikataa. Alisema sitokuja. Bwana atuhurumie sana. Hilo neno liliwashangaza wale maakida na wote ambao waliotumwa. Wakasema hii ni nini? Tunasema wote walikuwa ni mpango wa Mungu kwa sababu ya kuwaokoa Wayahudi. Basi walivyorudi, walirudi wote yani wametepa. Hey. Wakamwambia mfalme ya kwamba Vashti amekataa kuja. Mfalme aliposikia hivyo, na hamu kubwa alikuwa nayo ya kuonesha watu wake, mke wake, naye akatepa. Hakukuwa na nguvu. Basi akaona hakuna cha kufanya, siwezi kuamua mwenyewe, kwa sababu maamuzi yake yote yalikuwa yanatokana na wale maakida wake. Akawaambia basi nyie nendeni huko, kwa sababu Vashti amekataa kuja, nyie nendeni huko, baadaye mtaleta jibu la pamoja, mniambie nini cha kufanya.
Achia tu
Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie watumishi wa Mungu. Walienda huko, walikaa, walimletea mfalme Asuero, wakamletea jibu ya kwamba huyu mwanamke hafai kabisa, anaweza kufundisha wanawake wote. Kwa hiyo hiyo tabia tunaikataa, tunaikataa. Na kuanzia sasa hivi tunakwambia huyo hatakuwa tena mke wako, afadhali utafute malkia mwingine. Huyo hapana, huyo hapana. Na mfalme kwa sababu hayo mamlaka aliwapatia, hakuwa tena na jinsi ya kukataa. Naye moja kwa moja akachukua yale maneno, ingawaje yanauma. Unaona mtu ambaye anampenda ghafla tu pup, lakini ameshawapa hayo mamlaka na ameshasema, akaumia nayo moyoni hivyo hivyo. Labda yeye alikuwa hakutegemea kama watamwambia jibu kama hilo, lakini ikaja hivyo kwa sababu ni amri na ni kitu ambacho Mungu ameshachochea. Anajua ya kwamba hapa Vashti akiendelea taifa langu litaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikawa hivyo, ndipo wakaanza kumshawishi sasa mfalme ya kwamba acha sasa tukutafutie. Ndio wakaanza kuandaa wale mabinti sasa, wale wakaanza kuandaa wale mabinti. Wale mabinti walikaa mwaka mzima wako wanaandaliwa huko, na yule binamu yake Esther, Mordekai, naye amemchukua Esther akamwambia nenda, na akamkumbusha lile neno, hata wakikuuliza huko kama wewe ni nani, wale shibe yenyewe upande tena, usiongee chochote. Na Mungu naye akawafunga mioyo yao, akawazubaisha, hawajamuuliza Esther kama yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mpango wa Mungu unavyokuwa. Esther alikaa, wanalishwa, wanapodolewa, makeup za kila aina, chakula, yani kila kitu. Lakini Esther hakukubali zile makeup. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote walipodolewa, yani kila walibadilika. Mwaka mzima mtu yuko ndani tena anatunziwa, yani wanataka siku moja aje awe malkia.
Unaona wale watu waligeuka, walibadilika namna gani? Esther alikataa, alikula chakula kila kitu, lakini alikataa kwamba mimi sitotumia vile vyote ambavyo mko mnanileta kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile sisi leo mabinti zetu, vijana wetu, tumefika Marekani leo, sio ndoa kwa kuigaiga kila kitu. Mhubiri wa jana akagusa akasema, jamani, sisi tutabadilisha mila ngapi? Twende Tanzania tunaiga mila za Watanzania. Twende Mozambiki tukaiga mila za Mozambiki. Twende Malawi tumekuja tunaiga mila za Wamalawi. Ili tumekuja Marekani tena tunaanza kuja kuiga mila za Wamarekani. Hivi leo sisi ndio tunakuwa wavaa zile chupi. Sisi tuko mnaziona eh? Utakuta kabisa na ndani yetu mabinti zetu wanavaa zile chupi, anatembea nayo. Sisi ndio leo tunakuwa tunajikoboa mpaka na sisi tubadilike tuwe Wamarekani weupe. Sisi sasa hivi ndio tunakuwa tuna yale makucha yale, tunaingia kwenye zile nani za naye, wanatuchongea makucha na sisi tunakuwa hivi. Sisi sasa hivi ndio tunakuwa wale wa kope zile za humu hivi. Na tukisema sema tunaandaa sasa safari ya kwenda Afrika kutembea, ndio shida. Ndio tunabeba kila kitu ili wakuone unakuwa tofauti. Bwana aturumie sana. Vijana wetu hivyo hivyo. Leo mwili mzima wanajaa matatu. Utamkuta mwili mzima alishachorwa chorwa, amechorwa. Hivi ndio mila yetu ya watu kuchorewa chorewa mwili mzima. Utakuta leo wao ndo madredi na shuka. Hautajua mke ni nani, mume ni nani. Utakuta tena mwanaume ndo amesukiwa kuliko hata mwanamke. Yaani hizo zote kuigaiga. Esther hajaiga. Esther hakuiga. Esther alikula chakula asije akafa na njaa. Lakini angalia Mungu alivyomtengeneza sasa. Mungu akamtengeneza ile ile beauté naturelle yake. Ile ile mtoto alivyozaliwa, alivyoumbika. Mungu akaingarisha. Unajua kungara? Alingarisha, alimweka kuwa tofauti na wale wote wa makeup. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mabinti walivyokuwa wanaenda wakiingia chumbani kwa mfalme kule, mfalme wanacheza wanacheza, mfalme anamwangalia, aliona hapana, huyu haiko kabisa. Mwingine anakuja, mwingine anakuja, mwingine anakuja. Mfalme hajamuona mrembo yoyote mpaka alivyofika Esther. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther ambaye hajakobolewa, Esther ambaye hajawekewa makeup, Esther ambaye hajawekwa vile vikucha virefu virefu, Esther ambaye hajafanywa chochote tofauti na kile chakula na kile kitanda alikuwa analalia na maji aliyokuwa anaoga. Mfalme alipomwona Esther, roho yake ikamshtukia. Mfalme akasema, mumsogeze. Walimsogeza, akamwekea taji ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Esther alivyoingia ikuluni. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwaokoa wale Wayahudi. Mungu lokalola, Mungu le transformateur, anaweza kubadilisha mpango mbaya ili watu wake wapone. Na ule Haman alikuwa anatengeneza mti kabisa ya kwamba Wayahudi watundikwe kule. Mungu alifanya nini? Alikuja kugeuza ule mti ambao alichonga, tena ulikuja kumtundika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo Esther alivyoingia ikuluni, akakuwa malkia. Mjomba wake alikuja kumwambia hiyo habari, Esther akasema hapa hapana. Walifanya mafungo. Baada ya hapo Esther akaingia, akapata kibali cha kuingia ikuluni bila shurti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa hata Esther Angeingia hata Vashti angeingia ikuluni wakati wake bila taarifa, yani angepaswa kuuawa. Lakini mfalme alipopokea tu taarifa ya Esther, kwa sababu Esther alikuwa wameshamfanyia maombi, Wayahudi wameshafunga, nguvu za maombi zishakata kamba zote. Mfalme aliposikia tu roho yake alisema muite malkia wa ndugu, anataka nini? Malkia, unataka nini? Mtiifu Esther alifanya nini? Hakutaka kumwambia hapo hapo ya kwamba sasa hivi Hamani kuna barua ambayo inapita huko ya kwamba Wayahudi wote wanauawa. Hapana. Alimwambia mfalme, ukiona vema njoo na Hamani nyumbani kwangu, nimekuandalia au nimewaandalia karamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hizo heshima, unaona hizo adabu, unaona hiyo kutii ambayo Esther alikuwa nayo. Mfalme hapo hapo alifanya nini? Alisema nakuja. Akaenda nyumbani kwa Esther, kwa akakuta kweli Esther ameshaandaa kila kitu. Ameshaandaa. Basi walipokuwa wanakula, wameshakula, mfalme akamuuliza Esther, unataka nini? Alikuwa bado hajaelewa. Hivi huyu mama ananiita nifanye nini humu ndani? Na siku zake za mimi kuja kumuona zilikuwa bado hazijaenea. Akawa na shauku, Mungu akatoa ile shauku ndani yake, akamsimamisha shauku ya kutaka kusikia sauti ya Esther. Esther, mama unataka nini? Niambie. Ndipo Esther alipotoboa hiyo siri ya Hamani, akasema kwamba huyo Hamani ambaye anatembea naye ni muuaji. Sasa hivi anasema ya kwamba Wayahudi wote watauawa. Mfalme akaghadhibika, Wayahudi wote wauawe kwa sababu gani? Na yeye ndo alisinya tena ile barua. Unaona Mungu anavyobadilisha mambo eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa Mungu anavyobadilisha mambo. Mungu akabadilisha mambo. Barua ambayo amesaini yeye mwenyewe, lakini tena ameikataa. Ndio mambo ambayo Mungu anafanya. Sisi hatupashi kuwaogopa wale ambao wanaweza kuua mwili na roho yetu ikaenda kukaa pamoja na Bwana, kwa sababu wote wanasubiri kifo. Ndio mchungaji akasema kidogo aya kwa akelo nyeke atendelo hivi yule mchawi atendaga wapi? Mwisho wake atakuwa wapi? Naye atakufa. Unaona? Basi Esther alivyosema hivi, mfalme tena akabadilika hapo hapo, akaamuru ya kwamba Hamani auawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hadithi ya Esther ambayo ilifanya wale Wayahudi waokolewe. Esther kuingia ikuluni ulikuwa ni mpango wa Mungu, kama vile Mungu ana mpango na wewe leo. Ana mpango na wamama wote, baba wote ambao wako hapa leo. Wakati bado tuko Afrika, nilikuwa nasikia watu wanasema Tomabola, tuko tunaenda Ulaya, tunaenda Marekani ili tuende kuwahubiri wa nini? Wa Marekani ama wazungu. Lakini sasa hivi tumefika, tumedevie mission. Mission haiko tena ile. Tunakuwa na simu loenge ya Marekani. Bwana Yesu aturumie. Sasa hivi ni kwamba Mungu amekuleta, Mungu amemchagua. Mpango wa Mungu kwako ni kwamba wewe ubadilike na ubadilishe. Amena. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea ukombozi kwa Wayahudi, hawajauawa tena. Ule Hamani akauawa kwenye mti aliyouchonga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa. Nafikiri tumeshaongea kuhusu kiburi cha Vashti. Kiburi ni ile hali tu ya kutaka kujipandisha. Unaona? Yaani aliingia na hiyo hali ya kutaka kujipandisha, ya kwamba aonekane yeye ni yeye. Na Biblia inatuambia nini kwa habari ya kiburi? Mungu anakataa kiburi.
Jana aliyehubiri alisema kwamba shetani alikuwa malaika mzuri sana ambaye alitegemewa na Mungu. Lakini wakati alipatwa na kiburi, Mungu alimtupa chini. Na hakuna siku shetani ataona uso wa Mungu. Ndiyo maana shetani anataka pia atuwekee kiburi, kile kiburi cha uzima, ili siku moja na sisi tupotee, ili tusionane na uso wa Mungu. Tuangalie Biblia inasema nini kwa habari ya kiburi. Tusomee Mithali sura yake ya 16 mstari wa 5. Tusikie, na pia msomaji wetu ataruka hiyo sura ya 16 atatusomea pia mstari wa 18.
Mithali 16 mstari wa 5 tunasoma, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adabu.
Bwana Yesu atuhurumie. Naomba usome tena verse yake ya 18 tusikie.
18, kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Amen.
Amena. Mnasikia kila mtu wa kiburi, yule mtu wa kujipandisha pandisha, iko siku moja atafanyaje? Atashushwa. Na wewe pia ukianza kujiona ya kwamba kakiburi kanaanza kupanda panda, anza kumuomba Mungu, wewe ushuke, Mungu apandishwe. Anza kumuomba Mungu akupatie ile roho ya kushindana na hiyo roho ya kiburi. Kwa sababu kiburi mwisho wake kila siku ni nini? Ni maangamivu. Mtu mwenye kiburi atashushwa. Kushushwa ni kule kupigwa chini na hautaonekana tena. Tusomee tena verse nyingine pale ya katika kitabu cha Yeremia sura yake 50 na 32. Tuangalie kiburi. 50 na 32.
Yeremia 50 kwa 32. Na mwenye kiburi atajikwaa na kuanguka, wala hapana atakayemwinua. Nami nitawasha moto katika miji yake, nao utawala wote wa undukao pande zote. Amen.
Amen. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Unaona kiburi eh? Mungu apenda na mtu wa kiburi. Mungu anapenda mtiifu. Labda wa baba ambao tuko nao hapa, vijana ambao tuko nao watasema tumekuja kusindikiza tu ba mama. Hapana. Na wewe pia unapaswa kumtii Mungu. Unapaswa kumtii Mungu. Haupaswi kuwa na kiburi. Ukifanya kiburi mbele ya Mungu, Mungu anakupiga chini, hautaonekana. Pia katika kitabu cha Methali sura yake ya 6 mstari wa 16 kuko maneno ambayo anasema hapa ya kwamba kuko maneno 6 kama 7 ambayo Mungu anachukia. Ameyataja hapo, ameyataja hapo. Lakini pia akasema macho ya kiburi. Akataja na ulimi usemao uongo, miguu miepesi kukimbilia dhambi, mikono miepesi kukumwaga damu. Ametaja taja vitu vingi hapa. Lakini anaanza na macho ya kiburi. Unajua macho ya kiburi eh? Ndio ile mabinti zetu leo tunaona anakuangalia hivi. Yaani anakuangalia hapa. Unaona mtu yuko anakuangalia hapa mpaka utashangaa. Hiyo hali sio hali ya mabinti wa Kikristo ama ya Mkristo kuwa na ile kiburi. Mtu wa kiburi kila siku Mungu anamshusha chini. Kwa hiyo tuangalie jinsi tunavyoenenda ili tusije tukapigwa chini na Mungu kwa kiburi ambayo hakitakuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaenda kuona kidogo tu katika ule unyenyekevu wa Esther na matokeo yake. Tunaona kwamba unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha. Kujishusha, yani kujiweka chini. Esther hakutaka makubwa, yani mpaka wanione mimi Esther. Unaona? Lakini alinyenyekea. Ile maagizo ambayo alikuwa anapewa ndio ile ile alikuwa anatembelea.
Alikuja kupewa maagizo mengine ya kwamba sasa hivi ni kwamba tunafanya vipodozi, urembo nini, alikataa. Na sisi wamama pia tunaambiwa tutii waume zetu. Tunapaswa kuwatii. Kutii sio kwamba kutii kwa mambo mabaya. Na wanaume na nyinyi mtusikie. Msifikiri tutawatii kwa mambo mabaya. Mfano, eko na chungu yake yenye babu yake alimwachiaka. Unaona, wengine ni wachawi kwao. Atakuwa na uchawi wa babu yake, siku babu yake alikufaga, alitapikaga irizi, akasema no ukabela no mwana wa ne mwana. Mungu aturumie. Akaimeza. Na uchawi yake ameshakuoa, njoo amekuja sasa leo anaanza kuambia unaona sasa, unaona mke wangu, mimi ni mtu mkubwa katika hii familia. Na nina hiki, nina uchawi ambao babu yangu aliniachia. Ndio inatumaga unaona watu wananiogopa ogopa. Yaani nikisema kitu kwenye familia, watu wanatetemeka hivi. Kwa hiyo mke wangu na wewe unapaswa kuchukua hivi. Achana na ule utii wa ujinga. Hatuko hapa kutii wanaume kwa maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatii kwa maneno mazuri na maneno ya maendeleo ya familia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tunapaswa kuwatii waume wetu mbele ya wazazi wake. Si tulikia kutiana akili hapa Mayele, eh? Si ndio tulisema mbele, eh? Mabinti zangu mko nasikia, tunakuja kuwaweka kitu mbele ya kichwa. Kule kutii ni kutii maneno mazuri. Sio kwamba iko na vitu vya ajabu ajabu. Na wanasema si tulifundishwa kule kwa kanisa. Kwa mkutano wa kina mama alisema tutii. Ulishaka kikataa kataa siku nyingi, leo unaanza kukamata sema sababu alisema utaangamia kwa kukosa maarifa. Hauwezi kukubaliana na mambo kama hayo. Mwambie mume wangu, hicho kitu kama umekiona ni kizuri kwako, kazi yako. Lakini kitupe, nenda nacho kule. Si tulishaona mauchawi wachungaji wanavyounguza mauchawi. Watu wanavyoshuhudia walikuwa wachawi wa ajabu lakini wameokoka. Mwambie nenda nayo kwa Mungu, nenda nayo wakuombee wavichome na wewe uwe kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ambao tuko hapa, mlipewa wanawake si kwamba muwafundishe vitu vibaya au muwang'ang'anize ng'ang'anize mpaka afanye fanye kile kibaya ambacho wao wanataka. Hapana. Lakini mliwapewa kwa sababu wawe msaada. Tulisema ya kwamba wazee wa kike, misio yetu ni kwamba sisi ni walimu. Tuwaweke watoto wa kike, tuwaweke akili ili wawatunze waume wao. Watakutunza kwa sababu mnakaa vizuri, tabia yako ni nzuri, atunze pia na watoto wako, atunze na mama yako na baba yako na ndugu zako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hivyo, sio kwa kutii, kwa sababu wamesema leo uende kuingia mambo ya ajabu ajabu. Kuna hadithi tu kafupi ambapo pia nilipenda nikwambie kwa mtu ambaye alishindwa kutii tena. Unaona? Kuna baba mama mmoja ambaye walifanya harusi yao na mume wake. Hii iko live, eh? Ni mambo ambayo yalipita. Kama sisi hapa Marekani hatuwezi kushindwa kujua mambo maandalizi ya harusi tunavyokwenda. Sivyo eh? Mke na mume wale wa bibi harusi na bwana harusi wakapanga kabisa kwamba tuandae harusi yetu sisi wenyewe. Mwaka jana tulifanyaga harusi ya mwalikazi wangu mmoja, nikasikia yule kijana wangu akaniambia kwamba mimi nilishakodi ukumbi, nimeshanunua, sisi na mke wangu tumekodi ukumbi, tumenunua sare kwa wale ambao watakaotuchezea na kila kitu. Sasa yule kijana wangu akatuambia, nyinyi familia mgharamie chakula. Lakini hao ambao nawakuongelea walitaka wafanye mambo wao wawili. Bwana Yesu asifiwe. Walitayarisha chakula, ukumbi, mavazi, sijui nini, kila kitu ambacho kitapita wakakiandaa wao wawili. Sasa walivyoandaa hivyo, mke akamuuliza mume wake siku moja. Akamwambia, hivi ndugu zako walichangia ngapi? Walichangia ngapi? Ile mwanaume akasema hapana, hawajachangia chochote. Ndio hivyo. Sawa. Basi hiyo harusi ikafanyika, ilipendeza sana. Ilipopendeza, siku moja sasa mwanaume akataka sasa ndugu zake waje.
Wamuone mke wake mrembo. Unaona wanaume wanatupendaga sana. Sio wamoja hivi bois noir. Yaani ukisimama hivi anafurahi. Uko naona eh? Anapenda watu waone ule weusi wangu unavyo. Yaani macho yako makubwa madogo, anapenda watu wamuone. Basi yule mwanaume akamwambia mke wake kwamba hivi nimealika ndugu zangu sasa waje. Ile siku ya harusi haukuwaona, ndio unaona watu wengi, watu wengi. Yaani hawajawatambua. Hivi sasa wanakuja ili sasa wakuone na wewe uwaone, wakutambue na wewe uwatambue. Mwanamke akakubali. Lakini ndani kale kakitu aliulizaga mume wake, hivi walituchangia nini? Kalikuwaga mle ndani ya roho yake. Hiyo siku ikafika, wakaja, mwanaume akamwambia mke wake, wewe utakaa kule ndani. Maana wewe leo hauna kazi na jiko, hauna kazi na joto joto sana, yani anakaa na pepewa pepewa na kafeni kule, yani itakuwa ni muda maalum nitakuja kukuchukua wakati ule wa chakula, ndugu zangu wakuone, na unaweza kusema kitu. Mwanamke alikaa kule, mwanaume aliandaa vitu na sijui binamu wake, sijui ni wa dada zake, akajaribu kuandaa. Sasa ilifika wakati mwanamke anataka kuja sasa, mwanaume akaenda kumchukua, chakula kimeshakuwa pale. Pale kulikuwa baba na mama, kulikuwa wajomba, kulikuwa shangazi, kulikuwa binamu, kulikuwa yani upande wa mume tu ndio alikuwa pale. Mwanaume akaenda kumchukua mke wake sasa. Oh, ndugu zangu, acha sasa nimlete sasa bibi harusi mrembo wangu, mumuone, sheri wangu, honey, my sweetie, akamtapa kwa majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja na mke wake, simama mama. Alikuja na sweetie wake, honey wake, anakuja naye. Tunalegea kwanza unakuwa kama bi harusi. Unaona? Legeza kwanza hata macho. Alimleta, anakuja, anamleta. Oh, bibi harusi wangu, mpenzi wangu, ndugu zangu wanataka. Basi alifika pale, ndugu zake wote wakawa na shauku. Akamwona, lela lusuku tandalo mwana sawa. Lusuku akwete defanye, achana kabisa. Alikaa, kumbe ndani yake moyo unauma uma. Mume wake akampa ruhusa, akasema sweet honey, kaka, tilo ilo wala de maye, Honey, akamwambia sema kitu. Unaweza kusema nini na hawa watu ambao wako hapa? Unaona? Basi sweet wakati anasimama amekuja kubolonga. Akamwambia kwanza, hivi imekuwaje? Siku ya harusi yetu nilikuuliza walituchangia nini wa ndugu zako, ukasema hawajachanga kitu. Sasa leo ndo unaona uko na ndugu eh? Lakini nimeenda mbio. Mbele alimwambiaga kwamba unajua wakutuchangia kwa nini? Kwa sababu walitaka waone nini? Uwezo wetu. Kama tunaweza kuanzisha kitu sisi wenyewe na tukakimaliza. Kama tunaweza kuwa na mpango wowote wa maendeleo humu ndani ambao tunaweza kufikiria kufanya, tukauanza au tukaufikisha sehemu kwa kusubiri msaada wa wengine au tukaumaliza kabisa. Alimwahidiaga hiki kitu. Sasa huyo mwanamke akaanza inaka, mume wangu usiseme kwa acha ile leo sio siku ya kusema mambo kama hayo. Mwanamke hasira ikapanda. Alianza nini? Amtoke. Ameanza kuvuruga kila kitu. Bwana aturumie sana. Amevuruga wike watu ikema. Hey! Hivi kama alikuwa anaitwa John, tuseme hivi John ndio alikuwa kutuonesha hivi. Nao baba, mama, sijui michuzi iliwamwagikia, sijui zilikuwa ni nini, vitu vyote anavuruga. Amtoke. Siku ya yetu mlitusaidia nini? Watu walitoka. Unajua ile kutoka bila kusema ni adieu ni au revoir. Yaani kila mtu alikuwa anachomoka pwa pwa pwa. Chakula chote kimeharibika. Unajua mwanaume naye alijisikia. Alijisikia vibaya. Alijisikia vibaya.
Kwa sababu alijaribu kumwambia mke wake kabla, usifanye hivyo. Amejaribu kumtuliza, usifanye hivyo. Mwanamke hajasikia. Hiyo ikapita. Si wanaume wanatupenda eh? Mwanaume naye akakandamiza, akasema nakaa naye kidonde kichungu hiki, lakini na kimeza hivyo hivyo. Sasa tuliambia kwamba mwanamke ataacha wazazi wake na mwanaume ataacha wazazi wake, wataambatana, watakuwa mwili huu mmoja. Akasema sio ni mwili wangu, utafanyaje? Alikaa naye. Lakini baada ya hapo wandugu zake mke nao walitaka kuja. Yesu alitaka kuja, wakamwambia, akaambia mume wake, siku zilishapita, siku zilipita. Nao wanataka waje kuona sheri wao, baada ya watoto acha mpaka wacho mwana ndono wa dada. Unaona eh? Wajomba wanataka kuona mkwe, wengine wanataka kuona shemeji. Akamwambia hivi kesho au tuseme tarehe fulani ndugu zangu wanakuja kututembelea. Mwanaume alikaa kimya, akasema sawa, siku hiyo na mimi nitawaandalia. Akasema sawa. Walikaa. Hiyo siku ikafika, mwanamke naye akafanya shamra shamra. Aliandaa vinono hivyo. Nadhani mume wake hajaviandaa hiyo wakati. Akaandaa naye akaweka pale. Ndugu zake walifika, amewakaribisha mume naye kwa chumbani kule, anasema maisha fika. Tafanyaje? Ameanza kukaribisha, ameenda sasa, sherehe. Ungekuwa kwanza kwa ndugu yangu wakuone, waisha kuja kwa kuwasalimia. Mwanaume naye alichomoka mule safi ze, alifika ni kuanza kuvuruga. Akamwambia toka toka toka. Huyu mke wako na wadudu. Hapo ni wadudu. Shemeji, ya hamna bibi. Bwana Yesu atuhurumie. Shemeji acha, mkwe acha. Hapana. Lakini nao pia waliondoka, hawajafanya chochote. Mke akaghadhibika kuzidi mwanaume sasa. Kenye alitoka pale ni kilio, ameenda mpaka kwa mchungaji. Nawe numa amono. Bwana Yesu asifiwe. Ama tukumbe chorus ya.
Utume roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu.
Barikiwe mama. Barikiwe sana. Tusiwe watu wa uvuguvugu. Unaona eh? Nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaandaaga kila kitu. Uvuguvugu ndio ile kukosa moto, kukosa baridi. Ile nasema kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kama wewe si moto, wewe si baridi, atakutapika. Ndio ule uvuguvugu. Mama wa Kikristo uko kanisani, waimbaji waliimba, mliimba kila kitu, mama Mungu awabariki na baba. Mungu awabariki sana. Kanisani ale mama vile wala kanisa nayo. Tukikuwa kule kubabondo kule, unakuwa sasa wewe njo maonde imaki. Uko ufukufuku. Okolombo, okolombo. Tutachanika mbarabara. Basi wachungaji wakamsikiliza yule mwanamke. Wakamwambia mama, unataka nini? Mimi hii ndio inanishinda sasa. Mume wangu tunataka kitu nasemaga. Akaanza sema sasa cherehani. Anataka ndugu na anafukuza ndugu yangu. Mimi hapana, mimi mchungaji. Hiyo nyumba hapana. Mimi nataka kuondoka. Na mnyajo mlibarikiaga hiyo ndoa nyewe. Mchungaji akumuuliza mambo pili, akasema, hivi mume wako ulishaenda kuambia ndugu zake mume wako? Akasema hapana. Si ana wandugu eh? Akasema eh. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilitaka kukuonesha faida ya kumtii mume wako mbele ya ndugu zake na kutii ndugu zake, kutii marafiki zake na pia majirani.
Maisha haya ya ndoa hayakuwake kila siku malaini kama vile samaki anavyotereza maji. Kuna kwamba siku moja atakia kukutana na obstacles. Unakuja kugonga pa tuku. Oh, unasema hapana, siamini macho yangu, siamini macho yangu. Ndio gisi yule mama naye alikuwa hajaamini. Huyu hani sweetie, majina yote mazuri ananiitaga. Mchungaji akamshauri, nenda waambie ndugu zake kwanza, tusikie ndugu zake watasema nini. Basi pale ambapo ndugu zake wataishia, akibadilika basi tunamshukuru Mungu. Lakini kama hakusikia vya ndugu zake, pia na sisi tunakuja hata kwanza kwa ndugu. Unajua alienda kwa ndugu tena wale wale ambao aliwafunzaga wakati. Bwana Yesu aturumie sana. Na aibu zote lakini akajikausha sasa. Si walishaka visahau vinakuwa vya masiku. Akaenda, mama, mimi nakuja kutoa ripoti. Maana kwa nyumba hatuko hata sawa. Hivi mume wangu hivi, hapana, niko nafunza kwa bibi yangu. Bakifika, inakuwa siku na kufunza funza kila siku. Mkuu ya bandugu mkuu ya mama akasema ndio. Acha niambia papako, nitaambia na bwana mkubwa, nitaambia na nani, tunakuya huko. Akakutania sasa kunyumba. Anakutania sasa, akafanya vitu ya nini? Ya unafiki. Hipokrizia. Anakamata chakula anaandaa, anajua baba mkubwa anakuja. Batakia kula. Juma anakuja kumsemea. Walifika pale wakakuta si hata mwenye dosia yake. Mwanaume yuko pale tu kunamwangalia, yeye aanze kusema sasa. Hata ole vile ya no. Tata yake utenda vipi? Le macho jala. Macho jala ni ini wa mubocha. Ndio wa mubocha hiyo. Bwana Yesu aturumie. Ine na mubocha. Ine nile na banduku na mubocha. Wa mubocha leo huyo. Atendesha ke problem. Mwanamke, mama, mimi naanguka tu miguu yenu kabisa. Naanguka miguu yenu. Unisaidie. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Unajua kilichotokea? Nao waliongea kama vile wale wakule kwa Vashti waliongea. Wakamwambia, baba, ulijua umeona hii tabia ya mke wako na wewe. Huyo haiko mwanamke ile cha kubingi wako pale. Huyu ni wa kutafutia mwanamke mwingine. Familia iko inamwambia mbele yake, macho yake hakuamini, masikio yake ni matoa maloka shenge hivi. Unajua mshenge wa rafie wa mami. Ile unasikia mfano kama mtu anakunywa dawa ya makali masikio mnafanya shenge. Yaani hauko unasikia tena. Ndio jinsi masikio yake imefanyaga pale. Macho haikuamini. Hivi ni nini? Hivi ni wazazi wake? Hivi ni kilichotokea pale, mwanaume naye aliamua kufanya hivyo. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini hatukushawishi wewe mwanaume ya kwamba mke wako akikuwa mkosa utii uende kuoa mwanamke mwingine. Hiyo ni msalaba wako. Msalaba wako utaufikisha mpaka wapi? Mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambia hata vijana wa kike wa kiume, huu ndio muda wale ambao hawajaolewa. Huu ndio muda wa kuangalia angalia. Unaangalia mwanamke mzuri utampataje? Mnyenyekevu utampataje? Unaona? Kwa sababu sikia kuleta bombe ndani ya nyumba ikakuwa bombe, baadaye ukaanza kufikiria mawazo mengine yenye haikukua hata kwenye akili yako. Bwana Yesu atuhurumie. Ndiyo maana tunapaswa kuwatii waume zetu, kuwatii mama mkwe, baba mkwe, wazazi wake, kuwapenda na majirani na ndugu wote, kwa sababu siku moja wanasemeaga mtu neno. Hivi angewapatiaga vile vinono ile siku angesemaga hivi. Wabeza hata shina mona, shina abe, shina mona sasa. Hono matwe no numba. Shi abe ta oshi je machana no numba. Bwana Yesu asifiwe. Na mkumbuka marehemu mama yangu Mungu alikuwa anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anasema hivi. Shina mona ono matwe no numba. Mape oh obio umato uno mushikala.
Na sisi mwana ndio machana ile no homolewa nenda mama mbele no mashisha bwasi. Mtoto wake akisikia hivyo anaanza kulia, amana shita haya ama. Na shita. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama mkwe, baba mkwe ni watu muhimu sana. Ile langaji ambayo tulikuwa tunasema wapagani ndio walikuwa wanasema kule nyumbani, wanasema vile mfano garson anakuja kumfuata anataka kumuoa, anamuuliza hivi ungana na wazazi. Sasa baada ya kuuliza wale wazazi, nani ya wazazi walikuwa wanapenda kuolewa na mtu ambaye hana wazazi. Walikuwa wanaita mabido inatoboka. Bino ebe bido ya shitoboa. Uniite mie mama yake atajante, uniite aseme ndio bido atoboa. Kama ni mpagano sema mimi nakufungia Uganda hiyo tunabishana. Bwana Yesu aturumie. Anamwambia aseme ebe bido ya shitoboa. Kama taka tuna kwa jono. Wewe una laana ambayo unasema vile. Tunapashwa kuwaheshimu wale watu. Wanasemaga neno hii moja tu, mambo yote yanakuwa shwari. Ndugu wakija wanasemaga neno moja tu. Mimi wazo labda je ya bwana sababu to no shika machana hao. Fungola yake wote ni chiko. Ofo bila wa yoita. Unapata ndio machana ulitiwe. Unaona? Mara tota ngo ya ono mabo weka tako shika. Shika lao eke kuchikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuya kule, akitoka kule, akirudi, mambo inakuwa shwari. Lakini sasa wewe leo hautaki kunyenyekea mbele ya mama mkwe, hautaki kutii wazazi wake, hautaki kunyenyekea mbele ya watu wengine. Unajua utaishia wapi? Utakuja kusemewa maneno ambayo hautaamini macho yako, hautaamini masikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeambiwa ya kwamba tumtii Mungu, tutii waume zetu, tuwapende wake zetu, ili siku zetu zipate kuwa nyingi, wale watoto katika nchi ambayo Mungu ametupatia. Na pia neno la Mungu linasema tukitii tutakula nini? Mema ya nchi. Kwa hiyo hautokula mema ya nchi bila kutii. Esther alikaa katika ile throne ya umalikia kwa sababu alitii. Tuliona utii wake ulianza mbali. Alianza kwanza kumtii mjomba wake ule binamu yake, na mpaka watu wakachanganyikiwa, hakujua kama ni mtoto wa nani. Na sisi pia tutii. Ukiwa unalelewa na watu ambao ni ndugu zako, nyenyekea, ili siku moja na wewe upate kuonekana, upate fursa. Pia tunaona kwamba Esther alitii. Alitii nini? Ule binamu wake alipomwambia huko kwenye unaenda, hapana kuongea siku moja ya kwamba wewe ni Myahudi. Angeongeaga vile wala angeingiaga hata Mungu. Alikaa kimya, na ndio maana Mungu naye akafanya kitu, akabadilisha mambo. Hawakuweza hata kumuuliza wala hakuweza kumtambua. Mimi nafikiriaga hata mfalme naye hakujuaga kama Esther alikuwa Myahudi. Nafikiri alitaka kujua ile wakati alianza kulia tu ya kwamba Wayahudi wanataka kuuawa na mimi ni wewe mfalme. Uko unaona? Njoo nafikiri siku hey, kumbe ni Myahudi. Ndio maana anasema Wayahudi. Kwa hiyo Mungu anabadilisha badilisha mambo. Kwa hiyo tuwe watiifu mbele za macho ya Mungu, tuwatii waume zetu, tuwatii wazazi wetu, tumtii Mungu zaidi sana, ili siku moja twende tuonane naye huko paradiso. Na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli mhubiri wetu kwa wazi, kila mmoja alikwenda kumsikia, lakini neno la kushindikiza bila maombi hatupati kuweza vile.